Mkaaji wa Nakuru West. Mimi ni mwanachama wa bunge la Manyatta. Jambo la kwanza naenda kuongea juu ya William Ruto. Hii ujumbe mimi nataka iendee William Ruto. William Ruto, wakati Gen Z walisimama wakaanza maandamano, walikuambia ile vitu ambayo unafaa kutoa, ukafanya, ukatoa finance bill ya pili, ukatoa wale mawaziri. Lakini kitu kingine ilikuja kwa tukashirisha sisi wa Kenya, Kenya mzima, ni ile ulirudisha wale mawaziri wenye ulisimamisha. Hiyo kitu ilitukera kabisa. Hiyo ni jambo mbaya sana, na hakuna siku naweza kukuamini. Huwezi ambia mtoto ati umletee kitu fulani na baadaye hiyo kitu akwambia hii kitu nimekula sana, kama ni mandizi nimekula, tena umletee mandizi. Hiyo itawezekana? William Ruto, hiyo kitu ilitukera kwa wale mawaziri ulirudisha. Wale mawaziri ndio wana Gen Z waliandamania uwatoe na ukawarudisha. Hiyo ni kama madharau uko nayo. Jambo lingine, William Ruto, mahakama yetu ya Kenya, una heshima kwa mahakama. Mahakama ikipitisha kitu ikisema hii kitu isimame itupiliwe mbali, na wewe unapinga unarudisha, hiyo ni kimabavu, hiyo ni udikteta, hiyo ni udikteta yenye ulitoa Uganda, kama ya Amini, kama ya Museveni. Vile ulienda Uganda, ulienda ukaambiwa na Museveni, enda ufanye hivi. Hiyo ni unapoteza umaarufu wako, na tulikuwa tunafikiria ni kijana chipukizi, ni kijana mchapakazi. Hiyo kitu ndio points zako zilianguka kabisa. Unajua ningekuweka na 90%, lakini saa hii uko 15%. Sijui ni wakati gani hizo percentage unaweza tengeneza zikuwe 90. Hakuna siku, William Ruto. Jambo lingine, nimesikia watu wetu wakilalamika ati Arama hajafanya kitu. Arama ni Mkisii mwenzangu, lakini wacha tuseme ukweli. Kama mtu amefanya kitu, hata akifanya, unajua huko Nakuru West kulikuwa matope na barabara haikuwa inapitika, lakini hiyo jamaa alijikakamua, na vile mnamchochea ati ni magari anatoa ya maiti, kwani mnataka afanye kazi gani? Eh? Sasa kama wewe umepata msiba, mtu wako amekufa, utaki hiyo maiti ipelekwe kwenu ama mnataka hiyo maiti ikwame hapa Nakuru? Eh? Hiyo kitu inanikera kabisa. Hata ingawa Arama hajanisaidia kama Mkisii, hajanisaidia hata kitu kidogo, na hakuna hata pesa yake nimekula. Hiyo ni kitu mbaya sana, na kabila nyingi wenye amewasaidia ni wale ambao wanampiga vita. Na chama mwingine juzi alikuwa anampiga vita, anaongea vibaya juu yake, na ni jamaa mimi najua alikuwa anamsomesea watoto mpaka wakamrudisha shule, ati akamwendea tena ati amtafutie kazi. Hiyo ni upuzi, hiyo ni upuzi. Kama jamaa amejikakamua, amekuwasomesea watoto wamemaliza shule, na si ati tena waende mwambie utafutie hao watoto kazi. Hiyo ni kitu mbaya sana. Nimekasirika wenzangu wakinung'unika ati Arama hajafanya kazi. Sasa ni mbunge gani anafanya kama Arama? Arama amefanya kazi kusema kweli. Arama kitu ulifanya kitu mbaya ni ile kupitisha finance bill. Finance bill ndio ilitukasirisha, ndio ulifanya. Lakini wacha tuseme hivi, kama wale ambao walipitisha finance bill, wengine walikuwa wanapingana na serikali, waliungana na hiyo serikali yenye ilikuwa na finance bill. Kwani kuna tofauti gani na Arama? Kwani Arama ni amefanya mambo mabaya sana? Achana mambo ya Arama, afanye kazi. Kama ni 2027 atangazwa, hakuna mwenye tumeona huyo. Wao wenye mnatuambia hatujaona. Kama nyinyi wenyewe mmesaidika, kama nyinyi wenyewe mmesaidiwa, mmekula kutoa hao wenye mmewauza hapa, sisi hatuwatambui. Mwenye tunatambua ni yule mwenye anakalia kiti. Arama kitu ilimuuza peke yake ni finance bill, lakini amefanya kazi. Wacha tuseme ukweli, Arama amefanya kazi Nakuru West hapo. Hiyo kitu hiyo mimi nakataa kabisa, mimi nakataa kata kata. Hiyo kitu mimi nakataa. Arama amefanya kazi kutoka Nakuru West. Jambo lingine na la mwisho, sitaki niongee maneno mingi. Kuna Wakisii wetu nimewaonya mara kadhaa, sijui mtatumia akili gani. Hiyo ujinga mko nayo, mtakuwa na laana. Juzi niliwaambia kuna watoto mlikuwa mnasumbua, na kuna mwingine ana kutoka Nyatieko, Kisii County, ni yatima, anaitwa Jones Onchwari. Niliona Maango zake. Huyo mtoto baba yake alikufa, wakaanza kumhangaisha, baadaye wakauza hiyo shamba. Hiyo ni ujinga mko nayo na mtapata laana kama mnadhulumu mayatima kiwango kama hiyo. Hiyo mtalaaniwa na hakuna amani mtakuwa nayo. Muachane na ya mayatima, muachane na yatima kabisa, na wao wenye walinunua mashamba. Na nyinyi wajinga, mko na ujinga mwingi. Kwa nini mnanunua shamba na mnajua wenyewe wako? Hiyo ni tabia mbaya sana. Hata nyinyi hiyo pesa inaogelea, ama muende mpatiwe na wale wenye waliwauzia mashamba. Msidhulumu mayatima na wajane, hiyo ni kitu mbaya, na hiyo kwa Biblia Mungu mwenyewe anakataa wajane na mayatima ni wake. Ukigusa yatima ama na mjane, hiyo ni kama unagusa Mungu. Hiyo ni ujinga mko nayo watu wangu wa Kisii, muachane nayo kabisa. Hiyo tabia ya kunyang'anya mayatima mashamba na kuwafukuza. Asante sana Wakenya wenzangu, tukue kitu kimoja 2027. Wale viongozi wenye wanaonekana, tusianze kuchochea viongozi ambao wamefanya kazi. Wale viongozi wamefanya mazuri waendelee, na wale wanafanya mabaya tuwatoe. Asante sana Wakenya wenzangu, sina mengi.